Naam, kilomita 826 kutoka jiji la Dar es Salaam. Wemusic tuko hapa Mbeya na nadhani hata nisingejitambulisha, picha ambayo ulikuwa unaiona nyuma yangu ingeweza kukuambia mengi. Tuko hapa kupitia kambi kujua yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na mji wa Mbeya. Mji wa Mbeya una sifa kubwa nyingi, mbali na kutoa wasanii wengi wa nyimbo za Injili, mji wa Mbeya una vitu ambavyo wengi wa Tanzania mlikuwa mvifahamu. Tuko hapa mji wa Mbeya. Jambo jingine ni mji kati ya miji mikubwa na mingi yenye makanisa mengi. Mji wa Mbeya upo katika historia ya Afrika ukiwa ni mji wa pili baada ya mji wa Lagos, Nigeria, kuwa na makanisa mengi. Mkoa wa Mbeya una makanisa zaidi ya 450 na tuko hapa kujua vipaji tofauti na vipaji ambavyo tulikuwa tunavijua Watanzania wengi. Endelea kuwa pamoja na mimi, tutembee mitaa ya Mbeya kujua ni nini wanacho na tulikuwa tukifahamu. Enda na mimi. Blaza, leo tuondoke Mbeya huyu. Lazima. Naam, ni baraka sana kuwepo mahali ambapo umepokelewa na wenyeji ambao wanaonekana ni wakarimu kabisa. Kama nilivyokuambia katika safari zetu za Mbeya Mbeya tuliamua kutembea katika vikundi vya praise and worship na vikundi vingine ambavyo naamini kabisa wewe ambaye ulikuwa hauijui Mbeya kwamba ni kali katika uimbaji ulikuwa hauvitambui, lakini nikachagua mimi nianzie na Mbeya Family kwani nimezisikia habari zao tokea Dar es Salaam. Nimefika katika ofisi zao, ni praise and worship team chache ambazo zinakuwa na eneo official kama hili na mengi ambayo nimekuletea leo. Niko na kiongozi ambaye amenipokea wa Mbeya Family. Atajitambulisha jina lake na tuta mengi ambayo tutajua baada ya hapa. Nitakuletea Mbeya Family wote tukiwa na interview kidogo, watuambie na pengine watuonyeshe kitu ambacho wanacho. Brother, Bwana asifiwe sana.
Amina, karibu sana.
Nafurahi kufika katika ofisi zenu kwa kweli.
Karibu sana sana sana.
Ni jambo ambalo limenishangaza kwanza kwa sababu hata Dar es Salaam ni chache praise and worship teams kuwa na sehemu official kama hii.
Ndio.
Hebu tunaomba utueleze kidogo.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Nimejisikia faraja sana leo nyie kuwepo hapa. Hii ni ofisi ya Mbeya Family kama mnavyoiona, na tupo hapa. Mtu yote akitaka kutupata sisi kama Mbeya Family tunapatikana hapa, na hii ni ofisi yetu, na kama tuna issue yoyote ambayo ni official, ni muhimu sana, labda kuna watu inabidi tukutane nao, tupange vitu vingi, tuongee nao, tunaweza tukakaa nao hapa tukaongea nao, lakini hapa ni sehemu ambayo tumeanzia tu. Tuna plan ya kufika mbali sana, na tulitamani sana kuwa na ofisi kwa sababu kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na ofisi inakuwa na yenyewe haijakaa vizuri.
Yeah.
Lakini nadhani nitawaonyesha hapo pia tuna ukumbi wetu kwa ajili ya kufanyia mazoezi, na hili ni eneo la kwetu ambalo tumelijenga sisi wenyewe kwa gharama za kwetu sisi wenyewe, kwa michango ya kwetu sisi wenyewe.
Nyinyi wenyewe. Ongeleni sana hizo.
Tunashukuru sana.
Mimi naomba tusiongee mengi sana mpenzi mtazamaji. Twende tukawaangalie hawa Mbeya Family. Na mpenzi mtazamaji na unayenisikiliza sasa kupitia Wemusic, kama tulivyokwisha kukuambia kwamba tuko tunazurura jiji la Mbeya na kati ya makundi ambayo tulipenda kuyasikia sana kwa sababu toka tuko Dar es Salaam lilikuwa ni kundi ambalo linakita katika vichwa vyetu. Niko leo na Mbeya Family. Bwana Yesu asifiwe Mbeya Family.
Amen.
Ni kama unavyoona mpenzi unayenitizama sasa, wana mambo mengi ambayo wewe kama mtu ambaye hauishi Mbeya ulikuwa hauyafahamu, lakini Wemusic tumeweza kuja hapa na tuna mengi ambayo tutakuja kuyafahamu. Niko na viongozi mngeweza kujitambulisha.
Mimi ninaitwa Samuel Michael, ni kiongozi wa Mbeya Family. Yeah.
Mimi naitwa Charles Johnson, ni kiongozi wa Mbeya Family pia.
Mimi naitwa Subi Mwanguku, ni kiongozi pia wa Mbeya Family.
Mimi naitwa Moses George, music director wa Mbeya Family.
Mimi naitwa Humphrey, ni kiongozi. Naam, tuko hapa kuyajua mengi sana. Mbeya Family kama Mbeya Family ni jina kubwa ambalo kwa mimi baada ya kuona mna perform nimejua ni kwa nini tulikuwa tunawasikia tokea Mbeya. Ni hebu nipate historia kidogo ya Mbeya Family. Mbeya Family imeanza lini, imetoka wapi na mna mipango gani?
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mbeya Family. Mungu amekuwa ni mwema sana kwenye maisha yetu. Sisi kama Mbeya Family tuna miaka mitatu tokea tumekuwa familia ya Mungu, na tumejaribu kufanya baadhi ya vitu vingi, na tunamshukuru Mungu tunapoelekea tunaona ni sehemu nzuri zaidi. Hatujai kufanya event yoyote, lakini tumekuwa tukifanya mambo mengine kabisa. Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumejenga. Tumejenga, tuna venue yetu, tuna center yetu, tuna eneo letu ambalo hata nyinyi mlivyokuja mlikuja ofisini kwetu pale, Tulikaa tukaongea vitu vingi. Tuna ofisi yetu, lakini pia tuna eneo letu sisi kabisa la kwetu sisi tulojenga kwa gharama ya kwetu sisi kwa ajili ya sisi kukutana pale kwa ajili ya mazoezi, program tofauti tofauti. Lakini nje ya hilo, katika hii miaka mitatu ambayo hatujawahi kufanya event, tumekuwa tukijishughulisha na vitu vingi sana. Tumekuwa tukiinvest, tukiangalia namna gani tunaweza tukawa tukapata hela kutokana na vitega uchumi ambavyo tunavyo. Lakini pia tunadili na issue za mifugo, tunadili na kilimo, tunadili na vitu vingi. Moja kati ya mipango yetu at least kuanzia mwakani ndio tuanze kufanya hizi event, kwa sababu tuko kimya kwa sababu ya mazingira ya Mbeya kidogo yako complicated. Cha kwanza, Mbeya kuna changamoto sana ya eneo la kukutana. Mfano unaweza mkaa kama hivi. Nakumbuka mwanzoni tulikuwa tunakutana mapagarani, tunaomba sehemu kwa watu, tunakutana hivyo, tumeishi maisha hivyo muda mrefu sana. Lakini tukamwambia Mungu, kitu gani ni cha muhimu cha kwanza sisi kufanya? Akasema kwa level ninayotaka kuwapeleka ni vizuri mkawa na eneo la kwenu kabisa ambalo mtu yote akitaka kuja saizi anatupata sisi kama Mbeya Family, eneo letu, kila kitu kiko vizuri.
Naam, sasa Brother Sam, ni maono ambayo ni makubwa, na mpenzi mtazamaji, ni changamoto kwa makundi mengine ambayo yalikuwa ya juu. Tumeona vikundi vingi vya Mbeya vinafanya mambo tofauti na uimbaji, tofauti na praise and worship, wanakuwa na mambo mengine ambayo yanawasukuma kwa namna moja ama nyingine, au yanawapa tofauti. Ni tunaona kabisa kwamba miaka mitatu it is not easy. Ni mambo mengi ambayo tunakutana kama vijana, tukikutana bado ni changamoto. Lakini changamoto zipi sasa tofauti na hizo ambazo umekwisha kuzitaja kwamba ni venue ambayo sasa hivi mnayo, ni changamoto gani zingine ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama familia?
Sisi kama Mbeya Family, changamoto ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa tunaiface na tulikuwa tuoni mlango kutokea ilikuwa ni hiyo issue ya venue. Na baada ya kutoka katika eneo hilo, tunataka tuziface hatua zingine. Kwa tumezianza, lakini hatujakutana na changamoto sana kwenye hizo hatua ambazo tumeanza. Labda kwa siku za usoni tutakapoanza kuandaa event zetu, tutakapoanza kufanya mambo yetu, tutaweza kuziface hizo changamoto. Sisi tofauti na vikundi vingine, tunamwamini Mungu kwamba kila hatua tunayoenda ina njia yake na kila njia ina changamoto zake. Kwa hapa tulipofika, changamoto kubwa ilikuwa ni eneo ambalo tunaweza tukakaa tukafanya mambo yetu, tukafanya program zetu. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nakumbuka kuna siku tushai kurudishwa saa 4 usiku na vinanda na magitaa. Tuliomba eneo la kufanyia mazoezi, tukakutana na hiyo changamoto. Kwa tukaona mwisho wa siku haya ni nini? Mbona tunafanya kazi ya Mungu kwa mazingira ambayo yako complicated, lakini Mungu akatupa akili ya kufanya hivyo. Na tumemwona Mungu tukiwa tumeface hilo, tumefanya project ya zaidi ya milioni 20. Yeah, tunamshukuru Mungu.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Mimi naamini tunaporudi tena wemusic, tukirudi Mbeya tunakutana na vikundi ambavyo ni vikubwa sana, hasa hasa Mbeya Family ni kikundi ambacho nakitabiria hata mimi kwa vitu ambavyo determination nilionayo, ni kikundi kikubwa sana.
Amen.
Unaweza usijue kwa nini nasema haya, lakini baada ya muda mfupi utakwenda kuwafahamu Mbeya Family ni nini na kwa nini nimesema hivyo.
Yes.
Na tuongee sasa na Watanzania ambao pengine ndio wanawasikia kwa mara ya kwanza. Kwa level yenu ya uimbaji ni level kubwa sana, skills ni nyingi na ni vitu ambavyo hata makundi mengi ya Dar es Salaam yanakosa spirit.
Tunamshukuru Mungu.
So Watanzania wategemee nini kutoka Mbeya, kutoka Mbeya Family?
Tuna vitu vingi sana, lakini this time tunachokifanya, tunafanya album. Tuko studio na tunarekodi album ambayo itakapokamilika tutafanya sasa event kwa ajili ya kutambulisha kundi na kuzindua album. Lakini kwa unayetutazama sisi kama Mbeya Family, tukupromise kitu kimoja, tuna shauku kubwa sana na Mungu. Tuna shauku ya kufanya vizuri sana. Tunatumia kauli yetu hatushindani, lakini tunamtarajia Mungu katika level zingine. Na nikirudi nyuma kidogo, tuliamua kujiinvest kwanza ili tutakapoanza kufanya matamasha yetu au ibada zetu au event zetu tuwe na vitega uchumi ambavyo vitabeba hizo service, kwa sababu kuandaa service kama hii, kwa mfano tuliokuwepo hapa leo, ni gharama, unakuta ni mamilioni ya hela. Sasa timu ikishakuwa haina hela, mwisho wa siku mnakuwa ombaomba, mnaandaa event afu baada ya event mnaanza kuomba watu hela. Lakini tukaamini kwamba tukiwa na vitega uchumi, hapa panaingiza kiasi fulani, hapa panaingiza kiasi fulani, at least kwa miezi miwili tunaweza kufanya event moja hata ya milioni 5 6, haitakuwa shida, kwa sababu tutakuwa na vitega uchumi ambavyo vinaingiza hela. Na sisi kikubwa tulichokiface kwa hii miaka mitatu ni kuhakikisha mazingira ya uchumi kwanza yanakaa vizuri.
Alafu baada ya hapo mengine yatafuata. Tuna promise vitu vikubwa sana. Tuna kauli yetu mbiu, tunasema hatuya force majira. Majira ya Mungu yakifika watu wataona, na Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Hatuwezi tukaforce worship wakati wa praise au tukaforce event wakati wa kuwekeza. Kama Mungu ametupa fursa ya kuwekeza, tumeona ni fursa nzuri na amefungua milango. Tunaiona milango, tumefanya pakubwa, tunamshukuru Mungu kwa hiyo hatua.
Yeah, ni muda ambao sasa nahitaji wasikie japo kwa ufupi Mbeya Family. Kwa nini nimewatabiria hivi? Kwa nini wana mipango mikubwa kama hii? Nawapa dakika chache sana Mbeya. Nahitaji Watanzania wapate kitu japokuwa kidogo. Kwa nini? Kwa nini tumetoka Dar tumekuja kwa ajili yenu hapa Mbeya mjini? Kwa hiyo ni dakika chache, lakini kwa ajili ya Mungu tunakwenda nyingi.
Soprano Yesu ni Bwana.
Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, unastahili twakuabudu. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unastahili twakuabudu. Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, unastahili twakuabudu. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unastahili twakuabudu.
4.